Ukiwa kwenye mikutano sasa hivi, nalo hili jipya kabisa katika siasa zetu, husikii maneno ya kulaumu huyu kanitukana, hakuna malalamiko binafsi. WATU wanadai maendeleo. Ama utasikia hoja za maji, mradi wetu haujakamilika au umejengwa chini ya viwango. Wananchi wameanza kuwa wataalamu kuhusu uchumi wao na maendeleo yao. Na nyie wataalamu wenye vyeti lazima mjue vyeti sio maendeleo. Vyeti sio maendeleo. Na aliyeenda shule vizuri ni yule ambaye yuko tayari kujielimisha. Nendeni mkajifunze kwa wananchi ambao wana maarifa zaidi kuliko nyie wenye vyeti, lakini nyie wenye vyeti mna maarifa ya kupata maarifa yao na kuyaweka kwenye kitaalamu, mkayaweka kwenye karatasi. Hiyo ndio tofauti yenu na wananchi. Wataalamu wetu, hili nalo ni jipya. Mmeanza kuchapa kazi kwa kasi ya rais wetu. Wapo wachache wasitusahaulishe kwamba wengi wenu mnachapa kazi, tena wakati mwingine katika mazingira magumu. Sasa wito wangu ni kuwaopoa wale wanaowachafulia jina kwa kutumia lugha mbaya, kwa kudokoa dokoa mali ya umma ili wasiwachafulie jina. Hili ni jipya, mijadala mingi sana inayofanyika kwenye vikao kama hivi. Unasikiliza wananchi, wanajua hata vipaumbele vyao. Kwa hiyo mtaalamu wa barabara usikae mezani kudesign barabara bila kuwasikiliza watumia barabara. Wao ndio wanajua barabara gani itawafikisha haraka na itamaliza vikwazo vyao kabla ya barabara nyingine. Kama una hela ya barabara moja lakini ziko barabara tatu za kujenga, usiamue mwenyewe, nenda kwa wananchi waseme ipi ianze, ipi ifuate, ipi imaliziwe. Tofauti na hivyo, huo ni utaalamu wa watu wenye viburi, na Mwenyezi Mungu hana msamaha na mtu mwenye kiburi. Hata Rais Magufuli hana msamaha na mtumishi mwenye kiburi. Hata kama mashahada yanajaa gunia, haitoshi. Nachotaka kusisitiza katika mazingira tulionayo, tuanze kujenga uhusiano bora kati ya wataalamu wetu ambao ni watoto wetu, ambao tumewasomesha wenyewe, na wananchi ambao wanategemea huduma yao kutoka kwa wataalamu. Walimu wawe na mawasiliano na watoto pamoja na wazazi. Mtoto ana maoni, hata kama ni ya kitoto, mzazi au mlezi ana maoni, na wewe mwalimu. Lazima tujenge ushirikiano kati ya wazazi, watoto na walimu. Hiyo ndiyo elimu ya kujitegemea. Isiwe kwamba mwalimu yeye ndiye anajua zaidi udhaifu wa mtoto kabla mzazi hajamuongezea maarifa.